Kipekee kabla sijasema haya, nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama, aliyeridhia kwa matakwa na mapenzi yake kwamba mikutano ya hadhara sasa ifanyike na tufanye kupitia majukwaa ya kisiasa. Pigeni Mheshimiwa Rais makofi mengi sana. Binafsi nilifarijika sana, nikasema hapa ndo mahali pekee pa kuyazungumza kwa uwazi yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi, ili tunapotoka kwenye mikutano yetu, tunapokwenda tuyasemee huko tulikotoka. CCM oye! Ndugu zangu, mimi kwa majina naitwa Jafari Wambura Chege, ni mbunge wa jimbo la Rorya. Ni awamu yangu ya kwanza nimepewa ridhaa ya kuwa mbunge ya wanachama na wananchi wote wa wilaya ya Rorya. Wakati napewa ridhaa ya kuwa mbunge 2020, kabla sijawa mbunge nilikuja kuomba kura na kumwombea Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwenye mkoa huu. Na niliwaambia na nimekuwa nikiwaambia, nilianza kazi ya ubunge nikiwa na changamoto nyingi sana ndani ya jimbo. Hakuna mahali ambapo nilikuwa naenda usikutane na kilio cha wakina mama wanalia, hawana maji safi na salama na wanakwenda umbali mrefu sana. Hakuna mahali nilikuwa nakwenda kwenye jimbo la Rorya nisikutane na wazee wanalia, hakuna madawa, vituo vya afya viko mbali, zahanati haziko imara, wanalia na walikuwa wanaumia sana. Hakuna mahali ulikuwa unaenda kwenye wilaya, miundombinu ya barabara iliyokuwepo ilikuwa ni mizuri, lakini mahali pengine wananchi walikuwa hawapiti, kuunganisha kati ya kijiji na kijiji, kati ya kata na kata, kati ya tarafa na tarafa. Nikasema Mwenyezi Mungu aniongoze kwa mapenzi yake na wananchi ndani ya jimbo la Rorya na mkoa mzima wa Mara, kwamba ni lazima twende kwa kujikongoja tuweze kufika mahali fulani. Leo hii ninapozungumza, ndugu zangu wananchi, tulikuwa tuna daraja moja ambalo tumeliomba ndani ya wilaya yetu ya Rorya. Kimsingi daraja lile linatakiwa liunganishe zaidi ya tarafa tatu kama sio nne, ambazo zote zinaunganisha wilaya yetu ya Rorya. CCM oye! Tumeomba miaka nenda rudi, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kunisikia nazungumza ndani ya bunge leo, lile daraja limekamilika. Maana yake ni nini? Watu wanaotoka mkoa wa Mara, unapotaka kututembelea wilaya ya Rorya, mwanzoni ili uweze kufika Shirati ulikuwa unazunguka unakwenda mpaka Mika, unaiacha kwenda Tarimo, unakata kushoto ili uingie Shirati. Na wale walikuwa wanakwenda Nyancha Ziwani, alikuwa anakwenda umbali wa zaidi ya kilomita zisizopungua 80. Leo hamtapata upungufu huo, ndugu zangu watu wa mkoa wa Mara. Pigeni Mheshimiwa Rais makofi mengi sana. Ndani ya miaka miwili akanipa zaidi ya 1.5 bilioni 1.4 kwa ajili ya ujenzi wa daraja lile. Leo ninapozungumza hapa, mwezi unaokuja tunakwenda kuzindua madaraja mawili ya kihistoria ndani ya mito miwili ambayo yatatuunganisha ndani ya mkoa huu. Hata nyinyi watu wa mkoa wa Mara mtafarijika. Pigeni Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa chama, makofi mengi sana. Tulikuwa tuna madaraja wa kina mama, kuna mahali walikuwa wanakwenda panaitwa Koaki. Kuvuka upande mwingine, mama mjamzito alikuwa anafia pale. Kuna watoto walikuwa wanakufa ili kulazimu kuvuka upande mmoja kwenda kutafuta huduma ya afya upande wa pili. Wazee walikuwa hawana namna ya kuvuka kwenye ule mto. Ukifika pale ni lazima ufunge sala yako, uingie kwenye mtumbu unaovuka una kamba, uvuke kwenda upande wa pili kupata huduma. Limeombwa zaidi ya miaka 40. Leo ninapozungumza, ndugu zangu, daraja lile limekamilika, limejengwa na wakina mama, wazee na watoto wanavuka bila shida yoyote. Pigeni makofi kwa chama hiki cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nilipoingia ndani nafasi ya ubunge, wakina mama hawa mliokaa hapa na wote ndani ya wilaya ya Rorya, sijui kwa mkoa wa Mara, naamini wote tulikuwa hivyo. Tulikuwa tunachangishana fedha, unaacha kununua dagaa yako, unachanga fedha ili ujenge darasa watoto waende kusoma. Kuna wakati inabidi uache kununua mboga ya siku yako ya siku hiyo, unachanga mchango, madarasa yajengwe, watoto wako wakienda shule wapate mahali pa kujihifadhi. CCM oye! Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mzee ukiamka asubuhi, badala ya kushughulika na mboga ya siku hiyo, unashughulika na mchango. Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, pasipo kujali itikadi ya chama, pasipo kujali wananchi gani walioko ndani ya wilaya ya Rorya, kwa mara ya kwanza ndani ya mkoa huu na wilaya yangu ya Rorya, akanipa mimi binafsi, akatupa sisi wananchi wa Rorya Zaidi ya bilioni 2.3 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa yasiyopungua 113. Pigeni Mheshimiwa Rais makofi mengi sana. Kuna watu wanaweza wasielewe umuhimu wa hili jambo. Mheshimiwa Rais amekupunguzia mwananchi mzigo ambao kimsingi ulikuwa unachangisha fedha badala ya kununua dagaa za watoto wako wanyonge wapate kula, badala ya kununua uniform ya mtoto wako unakwenda kuchangisha darasa. Mwananchi, Mheshimiwa Rais amekupunguzia mwananchi gharama kwa kukujengea madarasa bora ya kisasa. Leo hatuna mwananchi anayechangishwa kwenye ujenzi wa majenzi wa madarasa ya sekondari. Pigieni makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, swala la maji. Nilipoingia kwenye ridhaa, tulipokuwa tunaomba nafasi, tulikuwa tuna miradi zaidi ya miradi 10 na yenye kichefuchefu ndani ya wilaya ya Rorya. Imetekelezwa kwa kiwango fulani, fedha wamepiga wajanja, miradi haijaisha. Mama Samia akasema pamoja na kwamba wapo watu ambao kimsingi wamekosea haya yote, watachukuliwa hatua la kwanza. Lakini hakuna sababu ya kumhukumu mwananchi mnyonge kusubiri mpaka yule achukuliwe hatua ndio apate maji. Zaidi ya bilioni 7 tulipata kwa awamu ya kwanza, na ile miradi yote kichefuchefu, ikiwemo na mradi wa Komuge, ikiwemo na mradi wa Nyarombo, ikiwemo na mradi wa Sudi, ikiwemo na mradi wa Nyambori. Na baada ya hapo akaenda akajenga tena tenki kule chini Nyamagaro. Yote hiyo ni katika kumnufaisha na kumsaidia mama mnyonge. Pigeni makofi mengi sana. Hakuishia hapo. Leo ninapozungumza tuna mradi mkubwa wa kihistoria ndani ya wilaya ya Rorya. Mimi nilikuwa nawaambia ndugu zangu wananchi, wilaya ya Rorya ndio wilaya iliyozungukwa na asilimia kubwa ya maji kwenye mkoa huu wa Mara. Zaidi ya asilimia 77 ndio wilaya iliyozungukwa na maji. Asilimia 23 peke yake ndio sehemu ya nchi kavu. Pamoja na miradi ya maji hii ilivyokuwa inapatikana ya visima, hatukuwa na mradi mkubwa wa kuwanufaisha wananchi wote ndani ya wilaya kwa pamoja. Tukaomba, wakati naomba ridhaa, kuna watu waliniambia usiseme sana juu ya mradi wa miji 28. Mama aliposikia kilio cha wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mbunge tukawa tunasema kwa manufaa ya chama, kwa kuwasaidia wananchi. Leo ninapozungumza, ndugu zangu wananchi wote wa mkoa wa Mara na ndugu zangu wana Rorya wote, tuna mradi wa bilioni 132 wa kutoa maji ziwa Victoria kule Nyamagaro unayopeleka Tarime. Haitoshi. Mheshimiwa Rais alipogundua mradi ule ni wa fedha nyingi na ulikuwa unalenga kata 11, ninapozungumza na nyinyi ameongeza zaidi ya kata 27 zote ndani ya wilaya zinakwenda kunufaika na mradi mkubwa wa maji. CCM oye! Na sisi leo ya muda sio mfupi tutakuwa kama nyinyi Musoma mnaposema kwamba kila kata kila sehemu mna maji. Pigieni Mheshimiwa Rais makofi mengi sana.